Nataka tukajifunze kwa haraka haraka sana alilotupa Mungu tujifunze siku ya leo. Kichwa cha somo kinasema kukomesha matukio mabaya yanayokupata kwa kujirudia vile vile. Yesu asifiwe sana. Narudia tena, our title inasema kukomesha matukio mabaya yanayo kupata. Sasa wewe utaandika yanayonipata kwa kujirudia vile vile. Sema kwa kujirudia vile vile. Yes. Nataka niseme kiufupi, yako matukio yanayowapata watu. Yako matukio mbalimbali ambayo yanawapata watu. Amen. Lakini matukio haya mbalimbali yanayowapata watu, mengine huwa yanawarudia watu kwa namna ile ile. Sema namna ile ile. Leo Mungu ametupa somo la leo ili tuweze kukomesha matukio mabaya katika jina la Yesu. Kuna matukio ambayo yanakupata the same kila wakati, anakuwa anarudi vile vile. Manake lazima kuna kitu hapo sio cha kawaida. Kwa hiyo leo Mungu anataka kukusaidia tukomeshe matukio mabaya yanayokupata kwa namna ile ile. Kwa hiyo matukio yapo yanaweza kuwapata wanadamu, matukio yapo wanadamu wanakumbana nayo, lakini kuna baadhi ya matukio yanawapata watu yanakuwa ni ya namna ile ile. Nina kaka yangu ambaye tumezaliwa tumbo moja, mimi ni watatu, yes, watatu kumfuata, anaitwa Baraka. Kaka yangu nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa kwenye maombi, nikamwambia ikifika mwezi wa tatu tarehe 16 utapata ajali, wamekupangia ajali. Ilipofika kweli hiyo siku akapata ajali, lakini kwa kuwa nilikuwa nimeshaiona na nimeiombea nikaweza kuiondoa katika ulimwengu wa roho. Kwa alipata ajali lakini hakufanyeje? Hakufa. Ila ile ajali nilivyoiona katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, niliona kwamba imeshafanyeje? Imeshamuua. Tarehe 13, tarehe 16 mwezi wa tatu. Lakini ilipokuja mwaka mwingine tena ikarudi majira yale yale, wakampangia tena lile tukio. Nilivyoliona wakaona isiwe kesi, wakalipeleka tukio mbele, lakini walikuwa wamempangia majira yale yale. Sasa nataka nikuonyeshe kumbe kuna matukio yanawakuta watu, lakini yanaweza kuwa anazunguka kwenye majira fulani. Hujawahi kuona familia fulani wanasema hii familia baba yake alikufa mwezi wa sita, mama yake alikufa mwezi wa sita, mtoto wao alikufa mwezi wa sita. Wangapi washawahi kusikia kuna nyumba wanakufa miezi inayofanana? Ni mpangilio wa matukio ambayo yanajirudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko familia ambazo unakuta watu wanakufa na magonjwa ya kufanana. Ni mpangilio wa magonjwa yanayojirudia. Ni mpangilio wa vifo vinavyojirudia. Babu alikufa kwa kichwa, wajukuu wanakufa kwa kichwa, watoto wanakufa kwa kichwa. Unakuta kuna vitu ambavyo vinazunguka, ni cycle. Sasa nataka nionyeshe kitu. Kama ya mambo yapo, unatakiwa uelewe kabisa. Kuna mambo ambayo watu wanakumbana nayo kwenye maisha huwa yanakuwa yanajirudia na sio mpango wa Mungu. Nazungumza na mtu hapa. Okay. Wangapi walishai kwenda jela? Wangapi walishai kuingia lock up? Wangapi walishai kufungwa kituo cha polisi hata kwa muda? Amna, nyosha tu mkono. Nyosha tu mkono. Ulishai kufungwa? Au ulipelekwa lock up? Ah? Ulifanyaje? Lock up ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Kwa watu ambao walishawahi kuingizwa lock up wakatolewa nje, kuna kitu kimoja watu hao huwa wana imani nacho. Nadhani kama upo utanisapoti. Mtu yeyote anayepelekwa lock up, akiingizwa jela, akiingizwa lock up akitoka, huwa wana imani moja. Kwanza, ile nguo aliyoingia nayo anaichoma moto. Wengi anasema hii nguo niliyoingia nayo kule inafanyeje? Ina mikosi tayari. Na kwa kuwa hii nguo ina mikosi, anaamini akiendelea kuivaa itamrudisha wapi? Itamrudisha ndani. Kuna watu ambao walishawahi kwenda jela, wakitoka nje wanalaani hadi zile nguo alizoingia nazo ile siku. Kwa nini? Anaamini nikiendelea kuzivaa zitatengeneza mazingira tena ziweze kunirudisha kwenye hatari. Halo? Sasa hawa watu ni kwa kuwa hawamjui Mungu, lakini wanaamini kwa upande wa giza na kumbe wana akili. Yaani kwa kufika hapo Wana akili kuliko hata uliwepo kanisani, hujui kwamba ukienda sehemu inakugeuza kuwa nyumbani. Sijui unanielewa? Kuna matukio ukianza kuyakumbana nayo yanageuza, anaanza kuwa nyumbani. Kuna mtu baada ya kuanza kuingia tu lock up, makesi makesi kwake yanaanza kuwa kawaida, yanaanza kumtokea. Kwa hiyo kila baada ya miezi kadhaa unashangaa wamemtupa lock up. Hata kama sio miezi, utashangaa baada ya mwaka wamemtupa lock up. Kwa nini? Baada ya kwenda kule lock up, kuna roho ya lock up ilimvaa. Ile roho ya lock up ilivyomvaa ikasema kuanzia leo utakuwa wa nyumbani humu. Kwa maana yake hata ukienda huko uraiani ukizunguka, ile roho inakuhitaji bado urudi lock up. Kuna watu wakitoka gerezani, kuna watu wakitoka jela, kuna watu waga wanarudi bado. Unashangaa ametoka jela, nilishaona watu wa hivi, anakaa kidogo uraiani, unashangaa anafanya tukio tena anarudi ndani. Kwa nini? Kuna roho ilishamkamata, imemwaminisha, kuna roho imeshamkamata inamtaka kwamba amilikiwe na nini? Na jela. Na ndio maana ukifuata mtu huyu, ukifuatia vizuri, kuna wengine mpaka zile roho zimeshawavaa kiasi kwamba akitoka uraiani hatamani kukaa uraiani. Anasema mimi napenda maisha ya jela, siwezi kukaa uraiani, tatafuta vipi maisha, taishije? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hawezi kukaa uraiani, amezoea kukaa jela. Kwa hiyo ile roho imemtengenezea umateka wa kuweza kukaa mahali fulani. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Halo. Kwa hiyo sasa unaona kitu kama hicho ni mahali tu, ni kajambo tu kwa kawaida, ameenda lock up. Lakini baada ya hapo unashangaa matukio kila siku anawekwa ndani, kila siku anawekwa ndani. Lilianza tu mara moja, lakini likafungulia mlango. Kila tukio moja katika ulimwengu wa roho huwa linafungua mlango wa matukio mengi ya namna hiyo. Sijui nazungumza na mtu hapa, nazungumza kauli ngumu. Ni sawa na kusema mtu alikuwa hajawahi kumjua mwanaume, alikuwa hajawahi kumjua mwanamke, au mtu alishawahi kuishi na mke. Huyu mtu hawezi kukaa tena peke yake, na akikaa peke yake lazima atakuwa mzinzi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini atakuwa mzinzi? Kwa sababu alishazoea kukaa na wenzake. Kwa ulivyoanzisha yale mazoea ya mwanzo au jambo lilivyoanza mwanzoni ndivyo litakavyokupelekesha. Sijui nazungumza na mtu hapa. Halo. Kwa hiyo kitu kinavyoanza kinaanza kuzaa mzunguko wa hicho kitu. Kuna matukio ambayo yanakuwa yanaanza huwa yanazaa mzunguko. Ndio maana watu wasiomjua Mungu wakienda jela, wakienda lock up, wakirudi wanachoma zile nguo, wanasema hapana, hizi nguo zimebeba mikosi. Kwa nini? Anaamini kwamba nilipoingia mahali pale lazima nimebeba vazi la mahali pale chafu, lazima nimebeba hali ya pale lock up, naweza nikarudi tena. Kwa hiyo anaenda kuiosha ile nguo. Kuna wakati wengine sio anaenda kufanyeje mpaka ibada kuhakikisha kwamba sitaki kurudi tena mahali pale. Kuna roho zinazowarudisha watu kwenye matukio yale yale. Kuna roho zinazowarudisha watu kwenye matukio yale yale. Nazungumza na mtu. Hebu sema ninakuelewa sana. Sema tena ninakuelewa sana. Kuna roho zinazowarudisha watu kwenye matukio yale yale kila siku. Inampitisha tukio lile lile siku kwa siku. Kuna mtu baada ya kuanza kwenda hospitali, alipompeleka mtoto hospitali mwezi wa kwanza, kila ikifika mwanzo wa mwezi lazima mpeleke mtoto hospitali. Alafu nakuta mtu huyu kwa sababu ya ujinga hajajua, hajawa na maarifa ya Mungu, eti unakuta mtu anajisifia, yani Mungu ananisaidia, yani sijui Mungu huwa anajua. Kila mtoto akitaka kuumwa anakuwa nimepata kahela namkimbiza hospitali. Kila nikipata hela wazazi ndio wananipigia simu, wameumwa, wamelazwa, kwa natuma. Yani kumbe umewekewa mzunguko wa kuharibu pesa zako. Hebu sema kwa jina la Yesu, pesa zangu hazitoenda kwenye mizunguko ya matatizo, hazitoenda kwenye matatizo ya kujirudia kila siku, kwa jina la Yesu. Wachawi wanaweza wakatengeneza tatizo wakakutengenezea linalozunguka kila siku. Kila ikifika mwanzo wa mwezi unaumwa. Tena wanaweza wakachukulia tu ule ule udhaifu wa kibinadamu. Mimi nikifikaga kwenye siku za wanawake, nikiingia kwenye bleed, yani huwa ninaumwa, siwezi kufanya chochote na kuwa sijiwezi. The moment unasema vile, nao wanatengeneza mfumo wa kukutesa kupitia hapo. Kila inapofika wakati wa kawaida ya mwanamke, unashangaa unapitia mateso mabaya, ukifikiria yale ni mateso ya ile kawaida, kumbe kuna kitu kimeingizwa, unapitia mateso fulani ambayo kuna watu wamekutengenezea mateso ya mzunguko. Halo, Mungu anataka akomeshe mateso hayo kwa jina la Yesu. Nasema leo kuna mtu Mungu anataka amkomeshe hayo mateso kwa jina la Yesu. Nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo unaweza ukapita matukio yakaanza kukurudisha kwenye lipiti. Yakaanza kurudisha kwenye lipiti. Ukienda kwa mchumba huyu anakuacha, ukimpata huyu naye anakuacha, ukimpata huyu naye anakuacha, ukimpata huyu naye anakuacha. Ni mzunguko wa kuachwa tu. Unapata wachumba hawataki kwenda kulipa mali kwenu, wanataka kukuchezea. Ni mzunguko wa wachumba wa kishetani tu. Haupati vitu ambavyo ni halisi, haupati watu walio halisi, unapata vitu vilivyo feki. Shetani amekuletea mfumo feki uendelee kuangamiza maisha yako. Kwa nini? Amekutengenezea cycle ya matatizo yanayojirudia. Amekutengenezea cycle ya kupata matukio yanayojirudia vile vile. Yaani kifo alichokufa nacho shangazi ndicho alichokufa nacho ba mkubwa. Ba mkubwa naye alidondokaga chooni. Shangazi naye amedondoka chooni. Mtoto wa shangazi amedondoka chooni. Wewe hujai kwenda hizo familia? Hujai kwenda familia kila mtu anakufa na ugonjwa mmoja. Kila mtu anakufa na ugonjwa wa kisukari. Kila mtu anakufa na ugonjwa wa pressure. Alafu watu wanaona ni kawaida. Kuna mzunguko wa kupata matatizo yale yale. Leo nataka nikutoe kwenye matatizo yale yale ambayo yamekuwa yakikupata inaonekana ni kawaida. Leo nataka nikutoe kwenye matatizo yale yale ya ukoo ambayo ukoo wako unakufa na hayo matatizo, ambao ndugu zako wanakufa nayo matatizo, ambao ndugu yako wanakufa nayo magonjwa. Leo ninakutoa kwenye huo ukawaida. Leo ninakutoa kwenye mzunguko wa hayo matatizo yanayokupata vile vile. Karata pahata. Wanasema ya kwamba ndugu yao, babu yao alikuwa ni mvuta sigara sana. Usishangae hata vile wanavyovuta wajukuu zake. Kwa hiyo tatizo la babu limepita kwa watoto, limepita kwa wajukuu, limepita vizazi na vizazi. Leo nakutoa kwenye matatizo ya vizazi na vizazi, matatizo yaliyopita kwenye vizazi na vizazi, matatizo ya ndoa, matatizo ya uzazi, matatizo ya kutokuelewa yaliyotokea kwa babu zako. Leo ninakufungua huko kwa jina Yesu. Karabadabahata. Nazungumza na mtu hapa. Sema kwa jina Yesu, kila matatizo ya kufanana, kila matatizo yanayojirudi vile vile, natoka huko. Sema natoka huko kwa jina la Yesu. Na kutoa hapo kwa jina la Yesu. Yale majoka yaliyozunguka kwenye maisha yako yanakupitisha kwenye majaribu yale yale. Wewe unafikiri unajaribiwa na Mungu, kumbe unamtenda Mungu dhambi. Ni mashetani yanakuongoza, yanakuongoza uwe mzinzi, yanakuongoza ujifanyie mambo mabaya, yanakuongoza uende kwenye mambo machafu, yanakuongoza uwaseme wengine vibaya, yanakuongoza uwasengenye, alafu unasema ni udhaifu. Sio udhaifu, umewekewa mashetani yanayokusababisha unapita kwenye maisha yale yale. Leo ninaamuru hayo mapepo yakachia maisha yako kwa jina la Yesu. Pela parakute safaida yakaparata katatapa yelete pehete. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila aliyeniwekea tatizo la kufanana, tatizo la kufanana, matatizo ya kufanana, mapepo ya kufanana, mapito ya kufanana, leo ninayaondoa kwa jina la Yesu. Sema kila pito, sema kila pito ninaliondoa kwenye maisha yako. Unasikia babu alikufa na ugonjwa wa kuvimba miguu, alafu unasikia watoto nao wanapita na ugonjwa wa kuvimba miguu. Unasikia babu alikufa na HIV, mtoto wake amekufa na HIV, wajukuu wanakufa na HIV. Mimi nasema hautokuwa wewe, hautokuwa wewe mwanangu, hautokuwa wewe wakufa na magonjwa, hautokuwa wewe wakufa na magonjwa, hautokuwa wewe wakupelekeshwa na mizimu, na kutoa kwenye magonjwa ya ukoo, na kutoa kwenye magonjwa ya babu, na kutoa kwenye magonjwa ya baba, na kutoa kwenye mikosi hiyo iliyokushikilia kwa jina la Yesu. Teleketepeatayaya lababakuteselepedua taya. Tatizo lile lile linarudi tena. Samsoni, tatizo lile lile la kukamatwa na mwanamke, alienda Gaza akalala na kahaba, lakini bado Samsoni hakuelewa, akarudia tatizo lile tena kwa Delila mpaka akaweza kukamatwa, akaibiwa macho yake, akatobolewa macho na kuteseka. Kwa nini? Huyu mtu alikuwa amewekewa kifungo kile kile kinamrudisha pale pale. Unashangaa kuna mtu anaonywa kila siku, wanaume ni wabaya, wanaume ni wachafu, wanaume wanakuharibu, wanaume wanaiba nyota kwako.
Unashangaa bado anawapenda, bado anarudia matapishi, bado anarudi kwenye maovu. Kwa nini wamekufunga? Uweze kufa kwenye kifungo kile kile, usiweze kumsikia hata mtumishi wa Mungu, usiweze kuisikia hata sauti ya Mungu. Leo ninasema kila aliyekufunga kifungo cha kurudia pale pale, ninakiondoa kwa jina Yesu. Karapatapatapapa yakaparatapatapapa, wakakufunga tumbo, tunakufungua lakini vinarudi. Leo ninasema utafunguliwa moja kwa moja. Leo ninasema utaponywa moja kwa moja. Leo ninasema utaponywa moja kwa moja. Walio na majoka watatapika, walio na wadudu watawatapika, walio na mashetani watawatapika, wanaowarudisha pale pale watawatapika, wanaokurudisha pale pale utawaacha, wanaokurudisha pale pale utawaacha. Rada baba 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 shelebedebedebe koto ya dabashi baratata. Sema kwa jina la Yesu, kila tatizo la kurudi pale pale, linalorudi vile vile, linalonipata vile vile, leo ninakataa, leo ninakataa. Kila unapoanza kuinuka, kila mtu anapoanza kuinuka, kuna mtu unashangaa anapoanza tu kupata pesa mambo yanaanza kuharibika. Anapoanza kupata pesa watoto wanaanza kuumwa, na hilo linarudi kwake kila mwaka, hilo linarudi kwake kila wakati. Kila anapopata pesa ili aanze kujenga tu, mambo yanaanza kuharibika. Akipata pesa ili wawekeze, akipata pesa ili wajenge, wanashangaa wanaanza kuumwa, wanashangaa madeni yamezidi, wanashangaa pesa imekimbia. Leo ninakutoa kwenye hayo matatizo. La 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 pata sayata medekatabaruka diatalosh mesoprakatiga zankrini gadush rantokigalataka barata skope shelote kabarata ligas kuparada ritata parute kapantala kubriata lastos likoparate keteketoria. Kwa sababu ya muda wetu, utasoma kwa muda wako kitabu cha Mwanzo sura ya 10, Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 20. Utajifunza kwa mtu mmoja anaitwa Abrahamu. Ibrahimu alipoenda kwa mfalme Abimeleki, alipoenda kwa mfalme Abimeleki, alienda akadanganya, akamwambia Sara, tukienda mahali pale naomba ukaseme mimi sio mume wako, ukaseme mimi ni kaka yako. Ule ule uongo ukajirudia tena kwake, tena ule ule uongo ukaja kumrudia mtoto wake Isaka, naye alipoenda mahali fulani akaenda kusema ule ule uongo. Ai, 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 ai. Jambo ambalo baba alirudia kosa, jambo ambalo mama alirudia kosa, linakuja kurudia kwa mtoto, linakuja kupita kwa mtoto. Ni mzunguko wa matatizo yale yale, ni mzunguko wa changamoto zile zile, ni mzunguko wa matukio yale yale. Tukio lililompata baba yako unashangaa na wewe linakupata. Leo ninaamuru kwa jina Yesu, matukio ya wazazi wako leo yatakuachia, leo yatakuachia. Matukio ya ndugu zako leo yatakuachia. Umasikini wa wazazi wako leo utakuachia. Magonjwa ya mama yako, magonjwa ya baba yako leo yatakuachia, leo yatakuachia, leo yatakuachia. Sema yananiachia. Alo, alo, leo lazima yakuachie, leo lazima yakuachie. Unapita katika tukio lile lile, unapita katika tukio lile lile, unajiuliza kwani kuna shida gani? Mbona kila ikifika mwezi wa kwanza ninaharibikiwa vitu? Mbona kila ikifikaga mwezi huu mambo yangu yanakufa, uchumi wangu unakufa? Mbona kila ikifikaga msimu huu mume wangu anabadilika, anakuwa na sura nyingine, hataki kunielewa, hataki kunisikiliza, ananipiga bila sababu. Mbona kila ikifika msimu huu vitu vinakuja tofauti? Wamekuwekea tatizo linalojirudia. Wachawi wamekuwekea tatizo linalojirudia. Unaweza kuwa uko hapa, walishakupangia kila inapofika mwezi Julai upatwe na matatizo fulani, kila inapofika mwezi Julai upatwe na shida fulani, upatwe na ugonjwa fulani, ikifika mwezi Julai upatwe na matatizo fulani. Wengine mmewekewa matatizo siku za birthday, siku ulipozaliwa ndipo ukifika unapata matatizo. Karabadabasota. Mungu anasema leo hautaondoka nayo, hautaondoka nayo tena, hautaondoka nayo tena katika jina la Yesu. Unashangaa mtu Anapata ujauzito. Wengine wanahangaika, wanapata ujauzito unapotea. Kila baada ya miezi kadhaa anapata ujauzito unapotea. Anapata mimba inaliwa. Kwa nini? Wamemwekea vile vile, inazunguka, yanamtega. Yakishafika mimba ikiwa na mwezi mmoja, miezi miwili, yanakuja yanaichukua. Yalishaapa, mashetani yalishaapa, yakasema huyu mtu mimba yake isifikishe miezi mitatu. Ikifika miezi miwili, ikifika mwezi mmoja, lazima ichukuliwe. Leo ninasema mimba yako itadumu tena kwa jina Yesu. Leo ninakutoa kwenye kikomo. Kuna watu wamepangiwa majira, kuna watu wamepangiwa nyakati, kuna watu wamepangiwa masaa, kuna watu wamepangiwa misimu. Msimu huu asifanye hiki, msimu huu asiende hapa. Naamuru kwa jina la Yesu, leo utafunguliwa. Laba laba kotosh reketekerebakorias likomberedilas katele baratas kataya lama kotaya daba rika parata sata parata skataya riko perete ketere parata. Sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, kila tatizo lolote kwenye maisha yangu linalojirudia vile vile, linalojirudia vile vile, kama mwaka jana, kama mwaka juzi, kama miaka iliyopita, sema hilo tatizo ninalikomesha leo. Nisema hilo tatizo ninalikomesha leo. Sema huko kuharibikiwa ninakukomesha leo. Sema huko kuachika ninakukomesha leo kwa jina la Yesu. Leo Mungu anakomesha. Nasema leo Mungu anakomesha. Nasema leo Mungu anakomesha lile tatizo lilokuwa linarudi kila wakati, kila saa. Wewe, kuna mtu hapa Mungu ananiambia amekuwa akipoteza mimba. Kuna wakati alikuwa akipoteza mimba, zinapotea tu bila sababu. Mungu anasema leo anakomesha hiyo hali. Leo anafuta hiyo hali. Karadabadika taparata katosh. Kama walikupangia mimba yako inakufa kwa miezi miwili, leo ninatamka haitokufa kwa miezi miwili. Leo utapenya mpaka watoto katika jina la Yesu. Lalipakaparana matakato. Kuna wengine wananitazama watanitazama mitandaoni, Mungu ataenda kuwafungua huko huko katika jina la Yesu. Wengine wanapita majaribu ya uchumi. Wengine wanaanzisha vitu, akianzisha biashara fulani, hiyo biashara haimalizi miezi mitatu, ameshapaki vitu ndani. Ameanzisha mgahawa, amalizi miezi mitatu, ameshashindwa, amepaki vitu ndani. Kwa nini? Wameshamwekea mzunguko wa kwamba kila akianzisha kitu kisivuke miezi mitatu, kila akianzisha kitu kisivuke miezi sita, kila akianzisha kitu kisivuke miezi fulani. Akianzisha mahusiano yasivuke miezi 10, akianzisha jambo isivuke miezi. Natamka leo ninakutoa kwenye kikomo, na kutoa kwenye hicho kikomo mwanangu, na kutoa kwenye hicho kikomo mwanangu. Sema kwa jina la Yesu, sema ninatoka, sema ninatoka kwenye tatizo la kufanana. Wangapi wana kiu ya kutoka? Wangapi wana kiu ya kutoka kwenye matatizo ya kufanana, kwenye shida za ukoo za kufanana, kwenye magonjwa ya kufanana, kwenye utasa wa kufanana? Wangapi wana kiu ya kutoka hapa? Wangapi wana kiu ya kutoka hapa? Kwenye ujane wa kufanana, usingomaza wa kufanana. Wanataka upite maisha kama ya dada. Leo ninakutoa. Hautopita maisha kama ya dada zako waliokutangulia. Hautopita maisha kama ya mama zako. Mama yako alipita maisha ya mateso kwenye ndoa, na wewe wamekuwekea mfumo huo huo. Leo ninakutoa kwenye huo mfumo. Leo ninakutoa kwenye huo mfumo. Ule mfumo wa kuchelewa kupata mwenza aliye sahihi. Leo ninakutoa kwenye huo mfumo. Leo ninakutoa kwenye huo mfumo. Huo mfumo wa kuzalishwa ukaolewa na mwingine. Leo ninakutoa kwenye huo mfumo. Leo ninakutoa kwenye hiyo maisha. Leo ninakutoa kwenye hiyo maisha. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila matukio yaliyonipata kwenye msimu ule ule, kila matukio yanayonipata kwa kujirudia, sema ninayaondoa kwenye maisha yangu. Sema ninayafuta kwenye maisha yangu. Sema ninayafuta hayo matukio ya kufanania. Sema ninayafuta hayo matukio ya kufanania kwa jina la Yesu. Hebu simama mahali ulipo, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Take mic, take mic, chukua mic, anza kuomba. Chukua mic, anza kuomba. Malata kateberata sakabahale. Anza kuomba.
Talapalatuse liko shata
Ninatoka leo, ninatoka leo kwenye matatizo ya kufanania, ninatoka leo kwenye vifungo vya mzunguko, ninatoka leo kwenye vifungo vya mzunguko. Rabashaka rababa rika parakadaba rababa shekerebo ribasanda raba raka parababa ribaba sakataya rababa shaka rika paraba rababa rika pasopa raba raka parababa. Kila mzunguko ambao wachawi wameupanga juu ya maisha yangu, kila mzunguko ambao wachawi wameupanga juu ya mzunguko, ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo kwa jina la Yesu.
Omba kwa hasira, omba kwa hasira, omba kwa hasira, omba kwa hasira. Hiyo mizunguko, omba, omba, omba. Tepete repekopete rapatakatapa.
Rababababa rikapasoka raba shaka raka paraba rikaparababa shekerebobobo rikapasoka raba rakataparaka rikadabababa rababababa rikapashaka rababababa.
Endelea rikatoseka yalakokikatepelete yelekoteperediba lapalatasopa lepatedepelesh rantekitokata jalapalatoske likoperetekete. Magonjwa ya kufanana, rapapapapa, mizunguko, matukio yanayojirudia vile vile, matukio yanayojirudia vile vile, magonjwa yanayojirudia vile vile, yaliyompata babu yakanipata mimi, yaliyompata shangazi yakanipata mimi.
Magonjwa ya kufanana ninatoka leo, magonjwa ya kufanana ninatoka leo. Rabashekerekeba ribababababa rakapasopa rababa rabababababa rikapashaka rikaparababa rakaparababa rikapasheke rakatayaya ribabababa rabasokatayaya.
Leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo nakutoa, leo nakutoa.
Leo ninatoka, leo ninatoka, ninatoka leo, ninatoka leo kwenye vifungo vya kufanania, ninatoka leo kwa jina la Yesu.
Shataparadaba.
Rabababa ribobosa parakataye rebebebebasaya ribakatayayaya rabababa koseide rabababa shaka rakata. Magonjwa ya kifamilia yanayofanania, magonjwa ya kifamilia ninatoka leo kwenye vifungo ambavyo wachawi wamenipangia, yale majira ya kujirudia rudia kwenye maisha yangu, ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo kwenye utasa wa kujirudia rudia, ninatoka leo kwenye magonjwa ya kujirudia rudia, ninatoka leo kwenye mikosi ya kujirudia rudia.
Rapo.
Rakatakaraba rikapatakasha rababababa robo shekerebo rakatakapa ribabababa baba toka sakata rererere ribababa shaka rakapasaka rikadabaraba shaka rabababa rakapasaka rikadabababa rakatapashaka ribabasoba rakadaba. Nimekuwa nikianzisha biashara, biashara baada ya miezi kadhaa inakufa. Nimekuwa nikipata mimba, baada ya muda kadhaa inatoka. Nimekuwa nikigombana na ndoa yangu, baada ya muda kadhaa. Kila majira ambayo wachawi wameyapanga kwenye maisha yangu, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Rabakataya rikapasaka kadabashekerebo.
In Jesus' name. Listen to me. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila matukio, kila kalenda zilizopangwa juu yangu kupata matukio yanayofanania na ndugu zangu, yanayofanania na babu zangu, yanayofanania na vizazi vilivyopita, sema hayo matukio ninayakomesha leo. Sema hayo matukio ya kutoka kwa babu, ya kutoka kwa baba, ninayakomesha leo. Komesha hayo matukio ya kutoka kwa baba yako, komesha hayo matukio na yakomesha kila matukio yaliyopita kwenye maisha yako, yaliyopita kutoka kwenye vizazi na vizazi, matukio ya kujirudia yaliyojirudia kwako, yaliyompata babu, yaliyompata mama, yaliyompata shangazi, na kutoa, na kutoa, na kutoa.
Nakomesha leo kila matukio yaliyopita kwenye maisha yangu.
Shatakataka rapapapapapa yalakoperete yalakapala sheleketekete yalakaparata, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa hayo matukio, matukio ya maskini, matukio ya mateso, matukio ya vilio, matukio ya vidonda ya shalabalaba yalebedebede.
Rikaparababa rabashekerebo rikapapapapa. Matukio ya uchumi, matukio ya uchumi leo ninatoka. Rabababa sokataya rikadabababa rikaparakadaba shekerebobobo rikapasokata rababashaka ramamandoriba rikatapakata rikaparakapa rababababa ribobobobobo rikaparakata rakadabababa rikadabashege ribababa yeyeye rikadabashaka rababababa rakaparakata rikaparabashaka
Kila kinachojirudia kwenye maisha yangu, kila kinachojirudia, matukio mabaya yanayojirudia vile vile, matukio mabaya yanayojirudia kwa staili ile ile, leo ninayakomesha, leo ninayakomesha kwenye maisha.
rikaparababa
Yangu leo ninayakomesha, kwenye ndoa yangu leo ninayakomesha, kwenye uchumi wangu matukio mabaya yanayokurudia vile vile leo ninayakomesha, leo ninayakomesha, leo ninakomesha matukio hayo. Ulipoenda hospitali pamekuwa nyumbani kwenu, ulipoenda jela pamekuwa nyumbani kwenu, ulipoenda lock up pakawa nyumbani kwenu. Leo ninayakomesha hayo matukio, hayo matukio yanayojirudia kwa staili ile ile, hayo matukio yanayojirudia kwa picha ile ile. Leo ninakutoa, leo ninakutoa, ninakutoa hapo, ninakutoa hapo, ninakutoa hapo, ninakutoa hapo. Yakatakataka, yalakatakata, yeleketeba, shapanaka parato kepe, aletebedebedede, shalopaka parada, yeketebereketebe, yalakoperetekekoya, ashatoka parada, ekaparata seke, eleketebele, ashalabalata, yakaparata, yeketeketekepe. Malaika kamata kila aliyewekwa kwenye tukio linalozunguka, kila aliyewekwa kwenye jaribu linalozunguka, kila aliyewekwa kwenye laana inayozunguka. Kamata mtu huyo, kamata jini huyo, kamata pepo huyo aliyemweka kwenye tukio la mzunguko. Yaliba kama naje leberuka baratobe abarada babarokato yelubelatika balata ekatakalabalate yeketekelebelede yakadabaradubakata yakoperedigazala atoshalabalakwa emperukatalo ashakapakorata ikaparate kete erate koperandala eshalabakotayande ekoperete badia andorapakotayata shatoparanda kapa elikateketepe yakakapaka yakatakatasa perede beriakatosh lakatakatapa epedukatoya ashatapakataka elimamama ikoperesh parese etekete. Hayo matukio yaliyopata babu zangu, hayo matukio yaliyopata baba zangu, yale magonjwa leo ninatoka, ile mikosi leo ninatoka, zile balaa leo ninatoka, leo ninayakata, leo ninafunga huo mlango wa matukio, leo ninafunga huyo channel ya matukio, huo mnara matukio, huo mto wa matukio, huo mmiminiko wa matukio uliokuja kutokea kwa babu, uliokuja kutokea kwa babu, uliokuja kutokea kwa vizazi vilivyopita. Leo ninafunga huo mmiminiko wa matukio yakataparata. Hayo matukio yaliyoletwa na mizimu, hayo matukio yaliyoletwa na mababu, yaliyoletwa na mizimu, leo ninayafunga, leo ninayafunga, leo ninayafunga. Yandakaparata ashatalapa reketekepa ekaparatos yaketebero yakitohata alekepere areketoya ajobe yaba yabankapalate yabankakalate iteseperata yakatelepe emperiteke yakatokolia ashuta ikaparate ebedebede yalikapara etekelia balakata paratapa. Hayo matukio ya magonjwa, hayo matukio ya balaa, hayo matukio ya mikosi, hayo magonjwa ya kutumwa, hayo magonjwa uliyotengenezewa kama babu yako, kama baba yako, kama mama yako, kama ndugu zako, leo ninayaondoa, leo ninayaondoa ya kufanania hayo matukio, hayo matukio, hayo matukio ya kufa na vifafa, hayo matukio ya kufa ni wajane, hayo matukio ya kubaki wajane, hayo matukio ya kubaki masingo, hayo matukio ya kuwa single mama, hayo matukio yaliyopata wazazi wako na kutoa hapo. Shatatata rakatapa yakatapa elekete eyakapa iyatatata ebalabalababas korebede shalata lekoperediadabayande lekotebalabashata emperebedebe emperedebedebe. Omba, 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 omba.
Ninatoka kwenye hayo matukio, hayo matukio ya magonjwa, hayo matukio ya mikosi, hayo matukio yaliyotoka kwa wazazi, yaliyotoka kwa bibi, yaliyotoka kwa babu.
Omba, omba, omba kwa sauti.
Ninatoka kwenye hayo matukio, ninafunga huo mlango, ninafunga huo mlango, ninayakomesha kwenye maisha yangu, ninayakomesha kwenye maisha yangu. Hayana nafasi ya kutawala tena maisha yangu. Ninatangaza kutoka, ninatangaza kutoka kwenye hayo matukio. Raba baba baba rikatapashaka rakataparaba raba baba baba. Matukio ya kufanania, matukio ya ujane, matukio ya magonjwa yaliyotoka kwa mababu, yaliyotoka kwenye mizimu, ninatoka leo, ninatangaza kutoka kwa jina la Yesu.
Name. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila matukio yaliyoingizwa kwenye damu yangu, yanayopita kwenye damu yangu, hayo matukio kuanzia leo, kuanzia leo ninajiungamanisha na damu ya Yesu, ninajiungamanisha na damu ya Yesu. Sema ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu iingie kwenye damu yangu kuanzia leo. DNA yangu iwe ni ya damu ya Yesu. Kuanzia leo DNA yangu iwe ni ya damu ya Yesu. Sema kila magonjwa, kila mikosi iliyo kwenye damu, kila laana zilizo kwenye damu, kuanzia leo damu ya Yesu ingie ndani yangu, ingie kwenye damu, ingie kwenye damu. Ite damu ya Yesu ipite kwenye damu yako, ingize damu ya Yesu kwenye damu yako, ingize DNA ya damu ya Yesu. Rakata, damu ya Yesu haina magonjwa, damu ya Yesu haina mauti, damu ya Yesu haina balaa, damu ya Yesu haina mikosi. Chukua hiyo DNA yake, nachukua DNA ya Yesu, nachukua DNA ya Yesu, nachukua damu ya Yesu ingie kwenye damu yangu, nachukua damu ya Yesu ingie kwenye damu yangu, ingie kwenye damu yangu. Kila magonjwa ndani yangu yakauke, kila magonjwa ndani yangu yakauke. Chochote kile kilichopita kwenye damu yangu, chochote cha kishetani kinachojirudia, kilipita kwa mama, kilipita kwa baba, kimekuja kwangu leo, kikauke, leo kikauke, leo kikauke, leo kikauke, leo kikauke. Damu ya Yesu ipite ndani yangu, damu ya Yesu ingie ndani yangu, ingie kwenye mishipa, ingie kwenye damu, ingie kwenye ubongo, ingie kwenye damu yangu, ingie kwenye damu yangu. Damu ya Yesu hiyo, damu ya Yesu hiyo imeshuka sasa. Damu ya Yesu inaanza kumiminika ndani ya watu. Eleketekete, ereketekete. Hiyo damu ya Yesu inapita kwenye mishipa ya moyo, inabadilisha damu yako, inaibadilisha damu yako, inaondoa HIV, inaweka damu mpya, inaondoa HIV, inaweka damu mpya, inaondoa visukari, inaondoa magonjwa. Damu ya Yesu imeshuka, damu ya Yesu imeshuka, imeshuka kwa mume wako, imeshuka, imeshuka, inamwondolea kisukari. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inaingiliana kwako, inaingiliana. Yes, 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 yes. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ingie, damu ya Yesu ingie, damu ya Yesu ingie. Naiona inamiminika, naiona inamiminika, hiyo damu inamiminika, hiyo damu inamiminika, inamiminika, inamiminika kama maji, inamiminika kama maji. Yes, yes. Eka barada barabaraba, eka labalata karabaraba shata, liko perede beria kata paradaba. Naona drip, naona drip za kiroho, naona drip za kiroho. Kuna watu wametundukiwa drip za kiroho saa hizi, wanaingiziwa damu mpya, wanaingiziwa damu nyingine. Ile damu mbaya, ile damu chafu iliyobeba historia chafu inaondolewa ndani yako, inaondolewa ndani yako. Hiyo damu ya mikosi, hiyo damu ya laana inaondolewa ndani yako. Yeah, naiona drip iliyobeba damu ya Yesu, naiona drip iliyobeba damu ya Yesu inamiminwa sasa, inamiminwa sasa, inaingia kwenye mikono, inaingia kwenye mikono, inaingia kwenye tumbo, inaingia kwenye mishipa, inaingia kwenye moyo, inabadilisha, inaondoa HIV, inaondoa HIV, inaondoa HIV, inaondoa HIV, inaondoa HIV, inaondoa HIV, inaondoa HIV. Damu ya Yesu imeshuka, damu ya Yesu inamimina, damu ya Yesu inamiminika, inaondoa HIV, inaondoa HIV, inaondoa HIV, inaondoa HIV. Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa ulio kwenye damu, ulio kwenye damu, ayayayaya, ayayayaya, kila ugonjwa ulio kwenye damu unakauka sahi, unakauka sahi, unakauka sahi, unakauka sahi, unakauka sahi, unakauka sahi, unakauka sahi. Hayo magonjwa, magonjwa ya asili, magonjwa ya wazazi yanakukauka, yanakuondoka, yanakuondoka, yanakuondoka. Magonjwa ya ukoo, magonjwa ya familia yanakuondoka, yanakuondoka, yanakukauka, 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 yanakukauka.
Rakaparakadaba. Ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu ikapita kwenye mishipa yangu, ikapita kwenye mishipa yangu. Ninaita damu ya Yesu ikapita kwenye mishipa yangu. Raba baba baba baba, ninaichukua DNA ya Yesu, ninaichukua DNA ya Yesu, ninairuhusu ipite kwangu, ninairuhusu ipite kwangu kwa jina la Yesu. Rakadabadaba, ninaita damu ya Yesu ikaingie ndani yangu, ikabadilisha kila magonjwa, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya urithi, magonjwa ya kurithi, ya kutoka kwenye ukoo, ya kutoka kwa mababu, ya kutoka kwa mabibi. Ninaita damu ya Yesu ikabadilisha hayo magonjwa, hayo magonjwa ambayo yameshindikana.
Magonjwa, ikabadilisha hayo magonjwa yaliyoshindikana. Rakadababababa, rikaparakadaba, rikaparabababa. Damu ya Yesu ni zaidi ya dawa, damu ya Yesu ni zaidi ya dawa, damu ya Yesu ni zaidi ya uponyaji, damu ya Yesu ni zaidi ya ukuu. Ninaita damu ya Yesu ikanitakase, ninaita damu ya Yesu ikatakase magonjwa yangu. Rakaparakadababa, rikaparabababa, rakapashekerebo, rikadabababa, rabashekerebo, rakatapa.
Rapapapapa shalabalakato parada yeketekete peradiga soparanda kaparata esopanda la bakoria basata, na kutoa kwenye magonjwa ya kufanana, na kutoa kwenye laana za kufanana, na kutoa. Nimeachilia damu ya Yesu ianze kupenya. Hey, zile drip nilizoziona zianze kumiminika sasa. Hey Yesu, anza kupush hizo drip zianze kuingia ndani yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya, hizo drip zianze kuachilia damu mpya. Hey, damu mpya. Nyosha mikono yako juu. Damu mpya, damu mpya inaanza kupita. Damu mpya imeanza kuingia ndani yako. Damu mpya imeanza kuingia ndani yako. Hiyo damu mpya, hiyo damu mpya inamiminika, inamiminika kwenye tumbo, inamiminika kwenye mishipa, inamiminika kwenye moyo. Hiyo damu mpya, hiyo damu mpya, hiyo damu mpya, hiyo damu mpya, hiyo damu mpya inamiminika sasa, inamiminika sasa. Yes. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inapita, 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 inaondoa huo ugonjwa, inaondoa hiyo laana, inaondoa huo mkosi, inaondoa hiyo pito. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo, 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 hiyo. La yabala kota ya dabash. Nyosha mikono yako juu, nyamaza kimya. Zima hiyo mic. Baraka taso. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja aliyeko mahali hapa, ninatamka jambo lolote ambalo lilikuwa linampata kwa kujirudia, jambo lolote ambalo lilikuwa linampata kwa kujirudia, kuanzia leo, yule pepo mchafu aliyetumwa kwenye maisha yake, ambaye amempata anampitisha kwenye mateso ya kujirudia, saa hii ninapolishika tumbo langu, na ndipo ninaamuru nguvu ya Mungu ikamshike mtu huyu isivyokuwa kawaida. Aliyeshikwa na huyo pepo anayempitisha kwenye mapito yale yale, nitakapopiga tumbo langu mara tatu, huo moto ukakuchome wewe pepo uliyekuwa umemshika anapita kwenye vifungo vya kujirudia. 1, 2, 3. Haya, mchome huyo, chome huyo, cheki, chome huyo, chome huyo, chome huyo, mchome huyo, mchome huyo, choma huyo, choma huyo, choma huyo, choma huyo. Hautovumilia, hautojificha, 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 hautojificha. Mapepo ya Kiilaki hayatojificha, majini ya Ilaki hayatojificha. Kabadabadabaratas shaparakatakatapa leketeketekepe. Yes, kuna mtu amebeba kitu cha ajabu kwenye tumbo. Kuna mtu amebeba kiumbe cha ajabu kwenye tumbo. Kuna mtu amebeba joka kwenye tumbo. Hilo joka limejificha kwa siku nyingi. Naligusa tena tumbo mara tatu, ukashuke moto na radi na mgurumo, kila kitu, radi ya ajabu ikapige ndani ya tumbo lako. 1, 2, 3. Hiyo radi ipite. Wachie watu wao, wachie watu wao, wachie watu wao, mwachie mtu huyo, mwachie maisha yake. Haya, achia, achia, mwachie, mwachie, nasema mwachie, mwachie. Wewe shangazi, wewe, wewe, mwachie, nasema mwachie, mwachie, mwachie. Wewe mama, mwachie. Wewe baba, mwachie, mwachie mtu huyo. Nasema leo ni mwisho. Wewe joka, na kutoa nje huo uchawi uliotupia kwake, huo uchawi uliomtupia, leo ninauchomoa, leo ninauchomoa, leo ninauchomoa, leo ninauchomoa. Malaika anza kuchomoa, anza kuchomoa. Ninapovuta mikono ndipo nachomoa hivyo vitu. Haya, malaika anza kuchomoa, anza kuchomoa hiyo mikosi, anza kuchomoa hiyo magonjwa. Ninawachomoa, ninawachomoa, ninawachomoa. Namchomoa huyo dada, Namchomoa huyo mama, namchomoa huyo mama, namchomoa, nachomoa, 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 na kuvua mavazi ya ubishi, na kuvua mavazi ya uchawi, na kuvua hayo mavazi, na kuvua hilo joka, na kuvua hilo joka, na kuvua hilo joka, na kuvua hilo joka, huo uchawi wa kifamilia uliokuvaa, huo uchawi wa kifamilia baba yako aliyokuvisisha, aliyotaka uishi, leo nakutoa, leo nakutoa hiyo miungu ya kwenu, leo ninaipiga hiyo miungu ya kwenu, huo uchawi wa kwenu leo naupiga, leo naupiga, na kutoa hapo, na kutoa hapo, na kutoa hapo. Haya, njoo, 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 njoo. Haya, malaika mtoe, malaika mtoe hapo. Shalabagadabaragadietos. Haya, nguvu ya Mungu ipite, ipite kuanzia, pigwa na moto, anza kupigwa na moto. Kila roho za kishetani, kila roho za kiganga zilizofunga maisha yako, hizo roho za kiganga, waganga waliokufunga nyota, waganga waliokurudishia vifungo vya kufanana, leo ninakuvua, leo ninakuondoa ndani yake. Wewe jini, wewe jini uliyetumwa kuua mimba, uliyetumwa kuua kila anachoanzisha, uliyetumwa kuua ndoa, uliyetumwa kumfarakanisha, haya, kuanzia leo naachilia moto, pigwa kwa moto kwa jina la Yesu. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, ili tumbo liwe na moto kuanzia sasa, ili tumbo liwe na moto kuanzia sasa. Maiki hii naigeuza kuwa moto. Wewe uliyejiweka kwenye tumbo lake, umejificha, umejificha kwa muda mrefu. Kuanzia leo ninakukomesha, kuanzia leo ninakufunga, kuanzia leo ninakufunga, kuanzia leo ninakufunga. Haya, toka kwa jina la Yesu. Haya, malaika, chomoa, chomoa uchafu huu, chomoa, chomoa. Yes, yes, yes. Mchomolee, mchomolee uchafu huo, mtolee hizo kamba, mtolee hizo kamba, mtolee hizo kamba, mtolee hizo chale alizochanjwa, mtolee haya majini. Wewe jini uliyekaa mgongoni, wewe, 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 wewe umekaa mgongoni kwa siku nyingi, unamtesa, umefunga, umempatia mafungo vigulefu, umefunga wewe, na kutoa mgongoni, na kutoa mgongoni, na kutoa mgongoni. La kuta katapatu. Haya, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Wewe jini bahari, wewe jini bahari, wewe jini bahari, wewe jini Shams, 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 wewe jini Ezekieli. Haya, nakutoa leo, nakutoa leo, nakutoa leo, nakutoa. Hauna mamlaka ya kumkamata. Huu moto hautovumilia. Nachochea moto mara saba. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waka moto, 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 waka moto. Haya, vifungo vya kiafya, waka moto, waka moto, waka moto. Wewe mzimu waka moto, wewe jini waka moto, wewe pepo waka moto, na kuchoma moto, na kuchoma moto, na kuchoma moto, na kuchoma moto. Haya, uliyefunga moyo wake, uliyefunga amani, uliyefunga furaha, uliyeondoa furaha, uliyemwondolea furaha, uliyemwekea machozi, uliyemwekea majuto. Haya, kuanzia leo na kuchoma moto. Haya, ondoka, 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 nasema ondoka kwa jina la Yesu. Hey! Haya, achia maisha yake, achia maisha yake, Achia maisha yake. Wewe, achia maisha yake. Leo ninawaangamiza wote. Leo ninawaangamiza wote. Rakatakata. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia uchumi wao, achia vitu vyao, achia ndoa yao. 4, 5, 6, 7. Na kuchanganya katika ulimwengu wa roho na kuvuruga vuruga. Haya, navuruga ufahamu wako, navuruga akili yako, navuruga tumbo lako, navuruga kila mahali. Wewe mchawi, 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 mchawi uliyefunga maisha yao. Lokebedele has teleke suparatas kutaidas. Labadadadada shatalabayatos. Lekandereboria kura hato sekedeberiakosh. Rokoto seketekeria babahas. Huyo aliye Bwana kifuani, kuna mtu ambaye kuna kitu kimembana kifuani sahihi. Shika kifua chako. Ninaamuru wewe uliyekaa kifuani unamtesa, toka, toka kwenye hicho kifua, mwachie hicho kifua. Wewe nimekuona. Haya, toka, achia hicho kifua chake, achia hicho kifua chake, toka kwenye kifua. Nimekuona wewe. Haya, toka, toka. Pigwa, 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 pigwa. Jina Yesu. Yes. In Jesus' name. Wewe pepo mchafu, hii sio sehemu ya makao yako. Hii sio sehemu ya makao yako. Na kuchana chana katika ulimwengu wa roho, na kuchana chana na viwembe vya moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chanwa kwa jina Yesu. Chanwa kwa jina Yesu. Chanwa kwa jina Yesu. Haya, ondoka, ondoka. Achia maisha yake, achia afya yake, achia kifua chake. Na kifungua kifua sahihi. 1, 2, 3. Namweka huru, uko huru kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Sema amen. Amen. Chukua sadaka yako mahali ulipo. Chukua sadaka yako. Andaa sadaka yako. Raka katarabus. Mande kerebediantus. Riso kataida balatus. Esuze ketelehedebai. Lenoncha katatos kaparandes. Lejupragadasco parandes kataya. Riko shalabaleba shakata. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa kila mmoja mmoja ambaye amekuandalia sadaka yako Bwana. Kila anayekutolea sadaka yako, naomba ukambariki, ukafungue milango, kaiweke wazi katika jina la Yesu. Rakoteza pahata lezonsha kapragaduske terelebo shakata